Kizazi ambacho kitaweka uhuru wa dini. Ni wakati huu, wakati wa sasa, kizazi cha siku za mwisho wa kiyama, kizazi cha mwisho wa dunia, wakati huu ambapo watu wamekata tamaa, wamekosa imani, wako wanafuata mambo yao. Dini leo zimekuwa ni makampuni, watu wametengeneza mashirika ya dini, taasisi za dini, kwenda kuabudu wewe. Watu wameacha ibada halisi, watu wameacha ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, watu wameacha kuabudu vile Mungu anavyostahili. Wakati unaposikia sauti hii inapounguruma katika dunia yote hii, katika sayari hii, pembeni usikilize wewe ulio katika dunia hii, mkazi wa sayari hii, ukiwa wewe ni mzungu, ikiwa wewe ni Mwarabu, Mchina, ni Mwafrika, uko katika nchi zote katika dunia hii, katika mitandao, kwenye makompyuta, mahala popote ulipo, ni wakati ambapo na kuelekeza wewe mkazi wa dunia hii ujue ibada halisi ni ipi ambayo Mungu aliyosema watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakati ambapo dunia dini zimekuwa ni makampuni, dini zimekuwa ni mashirika, watu wana madhehebu wamekuwa ni mengi, ikiwa na madhehebu mengi, watu wamechanganyikiwa na imani nyingi, watu wamekuwa vichaa, watu wanazunguka huko na kule. Wasomi wote wameshakuwa wenda wazimu, wachungaji, maaskofu, maalimu, wengine mitume, wengine heka heka huku na kule. Ndugu yangu, wakati huu ambapo unaposikia sauti hii, ni wakati ambapo nakuelekeza kwamba imani ipi iliyo sahihi, imani ipi ambayo Mungu anayeteua na kuichagua mwenyewe, ibada ya siku ya saba, ibada ya siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni ipi? Leo kumekuwa na Sabato nyingi, leo kumekuwa na ibada ya siku ya saba imekuwa ni nyingi, kila mtu siku ya saba yake hiyo, mwingine Sabato yake hiyo. Mabwana wamekuwa wengi, wengine bwana Sabato huku, wengine bwana Sabato huku. Mungu amesemaje katika neno lake? Mungu amesemaje? Amefunuaje katika maandiko yake matakatifu? Ni wakati ambapo dunia hii ambayo inajiandaa kuondoka, wakati ambapo Mungu anajiandaa kuifuta dunia hii, Mungu akaweka alama yake ya kuabudiwa siku ya Sabato. Bwana wa Sabato akaja kuikomboa sayari. Leo watu tumeacha Sabato, watu tumeacha siku ya saba. Ni wakati ambapo wewe ambaye ni mkazi wa dunia hii, mwananchi wewe mwenyekiti, wewe mbunge, wewe waziri, wewe rais katika dunia hii, matajiri wote duniani, wasomi wote duniani, viongozi wote kila aina, matajiri, masikini, wanaume, wanawake, watu wote katika dunia hii, roho iliyoko katika dunia hii, sauti mnasikia roho hii inataka nikuelekeze vile ambavyo Mungu alivyoelekeza wanadamu wote wapate kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nataka nikufunulie ukweli wa mambo jinsi vile Mungu alivyoelekeza. Ni wakati ambapo tunakuletea na kuletea somo katika dunia hii, ni ujumbe wa saa ya mwisho, ni onyo la mwisho kwa dunia yote, na kuelekeza kwamba makusanyiko ya ibada ambayo Mungu aliyechagua ni yapi. Leo kumekuwa na makusanyiko mengi ya siku ya saba, leo kumekuwa na sabato nyingi, leo kumekuwa na madhehebu mengi, leo kumekuwa na dini nyingi, leo kumekuwa na imani nyingi, leo kumekuwa na kule fujo. Oh, dunia inaondoka zake hii. Yule asi sasa amechanganya dunia yote hii, watu wameshindwa kumuelewa Mungu. Ni wakati ambapo nataka nikufunulie ukweli, wakati wa uhuru wa dini, uhuru wa kuamua unachokitaka, taasisi za dini, makampuni ya biashara. Leo dini zimekuwa ni biashara, makampuni ya taasisi. Dini leo ni biashara, makampuni hayo. Hey, dini hizo kila mtu na imani yake, mikate. Wengine wanafuata miujiza, mikate, wengine huko na kule kutangatanga pale na kule. Wameacha maandiko, wameacha kweli ya Mungu, wameacha vile ambavyo Mungu alivyosema. Ni wakati ambapo mahala popote ulipo katika nchi zote duniani, kuanzia na Amerika kule Marekani, kule bara la Ulaya, London, Uingereza, huko Ujerumani, huko Ufaransa, huko Uarabuni, huko Urusi, huko kule Afrika, pa Afrika, Tanzania hapo, wao Kenya. Jamani, wakazi wa dunia hii, ni wakati ambapo nataka nikufunulie ukweli vile Mungu alivyosema. Usiseme kwamba ni makerubi, ni sauti ya Mungu aliye nyikani. Jaribu kusikia sauti hii mara popote ulipo, unaweza ukatulia usikie kwa muda wa saa moja hii. Acha kusema unapigiwa kelele. Ni wakati ambapo nataka nikuelekeze vile Mungu alivyoagiza kwamba ibada halisi ni ipi, ibada ya kumcha Mungu ni ipi, siku ambayo Mungu aliyechagua ni ipi ya makusanyiko matakatifu ya watu wote ambao wanahitaji kumheshimu Mwenyezi Mungu. Hebu sikiliza kwa makini ndugu yangu wewe. Tuombe.
Baba uliye juu mbinguni, muumbaji mfalme uliyeumba mbingu na ardhi na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ukaumba malaika wote walioko katika dunia hii. Ona sayari yote inalilia sayari hii. Yule asi ambaye anadanganya dunia hii, anapotosha sayari hii. Mungu mkuu, ni wakati ambapo na kuhitaji ukashuke mahala hapa, na kuhitaji ukashuke katika mbingu ya Tanzania hii, katika mbingu ya dunia hii, katika dunia hii, wakati ambapo Mungu muumbaji mfalme, kama ulivyosema kule mbinguni kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, na hawakumshinda wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zenu, yeye awashtakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu kwa ghadhabu nyingi, akijua kuwa na wakati mchache tu. Ameleta madhehebu mengi, dini zimekuwa ni taasisi, makampuni ya biashara. Asema nao wakamshinda. Mungu kasema tutamshinda kwa imani ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa ushuhuda ambao unataka kuelekeza ukweli wa mambo, ushuhuda ambao Mungu nakusihi ukashuke masaa haya. Uliingia katika mbingu kwa ajili ya kutuombea, wakati ambapo umesema utatusaidia, utatupatia Roho msaidizi, Roho Mtakatifu, roho hii ambayo ni roho ya Mungu inayotoboa na kusema ukweli, ambayo inatumbua siri zako, natoa siri zako. Ee Mungu, tumia kinywa cha Pastor Makerubi wakati wa sasa, tumia uweza wako Baba, ukashushe uweza wako ili uweza watu wako wapate kufunguka sasa, ili Mungu yule shetani anapotosha watu kwenye madhehebu mengi, madini kibao, imani tofauti tofauti, ukawasaidia wakazi wa dunia hii. Angalia marais hao wanakufa huko na kule, matajiri, maungwana, masikini, watu hawa Baba wanatafuta neno lako, wanatafuta imani yako Baba, tusaidie, ukashushe uweza wako, ukashushe mamlaka yako Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupatie leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Basi mahala popote ulipo unaweza ukakaa. Kama unatembea tulia, kama umelala, kama umeamka, wakati ambapo kama kwako ni asubuhi au ni mchana au ni jioni, katika dunia kwenye kompyuta huko unaweza kufungua. Kama una simu yako ya touch unaweza ukawasha, mahali popote ulipo. Kama unasikia sauti kwa njia ya upepo, kama uko kwenye kompyuta yako unasikia mahala hapo, jaribu kuandika na kusikiza sauti hii ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuelekeza watu kujua siri ya imani, siri ambayo iliyoweka wazi kwa watu kujua siri ya imani. Leo kumekuwa na madhehebu mengi, kumekuwa na imani nyingi amuoni huko. Ni maana kwamba Mungu anataka kutoboa kuelekeza, na ndio maana Mungu akasema katika ile Waefeso 3:7, hakika Bwana Mungu hatasema neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri yake. Leo Mungu anatoboa siri kwa Pastor Makerubi. Ni wakati ambapo na kuelekeza ibada halisi. Leo hii ni uhuru wa dini, kila mtu imani yake huko na kule. Basi mahala popote ulipo, naomba usikize kwa makini. Siku ya saba, yani siku ya saba ya juma ndiyo siku ambayo mwanadamu anaadhimisha kwa ajili ya kumbukumbu ya uumbaji na ukombozi wa mwanadamu. Yaani siku ya saba ambayo Mungu amewaelekeza waadhimishe wanadamu ndiyo siku ambayo mwanadamu anaadhimisha kwa ajili ya kumbukumbu ya uumbaji na ukombozi wa mwanadamu. Siku ya ukombozi ndiyo siku ya Sabato, alama ya Mungu. Ukisikia siku ya ukombozi, siku ya ukombozi ndiyo siku ya saba. Siku ya saba ni alama ya Mungu. Siku ya ukombozi ni Bwana wa Sabato Yesu, maana yake Bwana wa ukombozi. Yaani ukisikia Sabato ni ukombozi wa Bwana Yesu, na ndio maana akasema siku inaitwa siku kubwa. Makusanyiko ya siku ya saba yanatupa kumbukumbu la uumbaji wa Mungu. Sabato ni ukombozi wa mwanadamu. Wana wa Israeli Misri wakasahau kumbukumbu la ukombozi.
Siku ya raha, siku ya saba. Rafiki yangu wewe, naomba usikize kwa makini. Siku ya saba inasimama alama ya Mungu, yaani ni